Mheshimiwa diwani amezungumza habari ya kata ya Nyamwaga na Mheshimiwa Nikomsebe amezungumza kata ya Mriba, lakini tungekuwa na mwenyekiti wa halmashauri, madiwani wengine, kila mtu angezungumza kazi yake. Lakini nataka niwaambie, hii amani inayozungumzwa hapa haikuja bahati mbaya. Watu walikaa chini wakafikiria. Siku moja kana nauliza hata pale Ntakacha, nauliza Nyalero, ninauliza Nyakunguru, nimeuliza Kebweye, nimeuliza mpaka Keruba, nimeenda mpaka Pemba, nikaenda mpaka Kurutambe wanapigana pale na Lemagwe, nimeenda mpaka Kemwita kule Bumera, tumeenda mpaka Nyamirambaro. Kwa hiyo nauliza, hebu niambie, hivi kuna Mwita Munyabasi Mtimbaru au kuna Mwita Mwiregi au Mwita ni Mwita? Mwita ni nini? Yaani ukiita Robi ya Mwiregi ni tofauti Robi ya sehemu nyingine. Sote ni watoto wa Mwiregi, si ndio? Kwa nikamwambia huu ni ushamba. Kuendelea kupigana mapanga hapa eti kwa sababu ya koo fulani ni ushamba. Lakini vile vile watu wezi wale ni washenzi kabisa. Yaani jambazi ukimwona amenenepa yeye, lakini ukienda nyumbani kwake hali ikoje? Wezi wote hali yao ikoje? Wana hali mbaya, si ndio? Kwa sababu wananyang'anya mali za watu ambazo unaacha watu wanalia. Kwa hiyo hapo ukiwa na kang'ombe au kambuzi ndio benki yako. Uongo kweli? Kama sasa hivi watoto wameenda shule kwenye vyuo mbalimbali. Lakini ukiwa na ng'ombe, hata mtoto akitaka kufukushwa shule, unaweza ukasema nipe hata niazime 100,000, unamuonyesha ng'ombe atakupa. Lakini mikono mitupu huwezi kukopesheka. Kwa wale sio watu wa kuunga mkono. Kwa kazi mliyofanya wenye viti ni nzuri, lakini pia hata wazee wa mila. Sasa hivi tuna vikao vya koo 12 wanakutana. Nilikuwa nasema sasa hivi tuna vikao mpaka vya koo 12 kwamba huu ujambazi, udokozi na uhalifu ukome ili watu waweze kufanya maendeleo. Lakini pia tunategemeana. Kuna mtu anaweza kaa hapa akapata fursa hapo Nyakalima, akapata Borega, akafanya biashara. Kuna wengine wanaenda mpaka Sirari. Kwa watu wanashughulikiwa kwa sababu ni koo fulani. Hiyo sasa hivi imeisha, na naomba muendelee kutoa ushirikiano, na kwa kweli mhalifu akipatikana tunaomba aweze kuchukuliwa hatua. Hiyo wananchi mnakumbuka. Kwa hiyo mtendaji wa kata atakaa pale. Hiki kituo hii zahanati hapa, eneo ni 200 inatosha. Tutajenga jengo la mama na mtoto hapo, kutakuwa na kituo cha afya Kimusi. Hapo vipi? Ndio mpango uliopo. Kwa hiyo maelezo mengine tushakubaliana, alikuja nikamwambia tunagawa hii kata. Kwa sababu watu wanatosha na vigezo vinatosha. Inaweza sio kata tatu, lakini kata mbili inawezekana katika kata ya Nyamwaga. Hii kata inatoka mpaka kule chini kabisa kwa Malele kule. Inaweza kupakana kule na Koronga. Kwa hiyo kuna umbali mkubwa sana. Lakini vigezo tumeangalia na tumesema shule tunafungua, na hiyo sekondari ya Kimusi. Mtaita Kimusi au vipi? Jina itaitwaje? Nimeshakubaliana. Eti shule itaitwaje? Nyamii au Kimusi? Nataka nisikie kwanza sauti. Sikiliza, sio ile ile. Mzee, jibu swali. Haya ni maamuzi. Nataka niwaulize. Shule inaitwa Nyamii Sekondari au Kimusi Sekondari? Sekondari funguliwe mapema. Sio wote, nataka mikono. Hebu mikono juu. Wanaotaka sekondari ifunguliwe mapema, mikono juu. Asante sana, shusha. Haya, la pili, sekondari hiyo iitwe Nyamiri Sekondari au Kimusi Sekondari? Wanaosema shule ifunguliwe na iitwe Kimusi Sekondari, mikono juu. Shusha. Mapinduzi, Mama Samia oye! Vatikani oye! Waitara je? Mama Samia. Sasa nauliza swali la msingi. Sitaki maneno, nataka mkono juu. Wanaosema sekondari iitwe Kimusi Sekondari, mikono juu. Asante sana. Mheshimiwa Diwani, imeisha. Kazi ambayo mlitupa ni kazi ya miaka 5. Bahati nzuri mnatembea. Siwezi kusema mnipigie makofi, lakini mimi mwenyewe kwa ukweli wa Mungu ninaona nimefanya kazi nzuri kabisa kabisa. Kwa sababu hili jimbo lilivyolikuta sivyo lilivyo. Na tunakagua kila sekta. Tunasimamia kila senti. Ukiona kuna sehemu mahali labda hamtuambii, na madiwani tumekubaliana kila mradi lazima wananchi wajue na tushiriki.
Tutafanya kazi kwa muda wa miaka 5. Sasa hukumu au maneno maneno yatakuja baada ya hapo. Yako maneno. Lakini kata 26 hizi tangu mmeingia madarakani, hata mpango wa afya uliokuwepo, sisi tumefungua zahanati hapa zingine. Leo unazungumza zahanati imefunguliwa, angalau kuna nesi, kuna daktari. Hawakuwepo. Hawakuwepo. Nyinyi mnaenda kwenye kata mbalimbali, nenda hata mpaka Goroma kule. Hakuna kata ambayo haina mradi wa maendeleo. Hizi fedha ndugu zangu zilikuwepo. Hakuna fedha ambayo Mwita Waitara wala Vatican ametoa mfukoni kwake, asikudanganye mtu. Na nataka niwaambie, hii halmashauri ingekuwa na watu makini, mambo kujenga jenga shule hapa ingekuwa siku nyingi imeisha. Tungezungumza kujenga ghorofa au kuweka umeme kila mahali au kuweka kompyuta. Mimi nakuta jimbo hili lina kata vijiji 26 havina umeme. Leo tumeshakata karibu vijiji 12 vimebaki. Na mpaka mwezi wa 4 kila kijiji kitakuwa na umeme. Tumeshaleta masavea vitongoji vyote. Wameshapita masavea, uongo kweli? Sasa hivi wanapanga budget kuanzia mwezi wa 4 mpaka wa 5 tutakuwa na operation peleka umeme kwenye vitongoji. Kwa kila mtu atapata umeme anahitaji pale. Tunataka 2024 inapofika pale, sehemu kubwa ya jimbo hili itakuwa ina umeme, na hasa maeneo ya umma. Hao wenzetu hiyo miradi wasingependa ifanyike.